Ikiwa kwenye mstari wa kucheza mechi za mtoano playoff, ikitokea wakamaliza hapo.
Hizo ndio timu zetu mbili tayari kwa kuanza mchezo wetu wa leo.
Fountain Gate kikosi chao kama kinavyoonekana chini ya Fred Minziro ambaye bado anasaka ushindi wa kikosi chake kwa mara ya kwanza yeye tangu apate mikoba hiyo. Fikirini Elias kienda kuliongoza jahazi, anaambia sasa wasogee kati ambao wanapaswa kuanzisha mchezo. Masea Wilson filimbi yake ambayo inapuliza. Mchezaji wa Fountain Gate Chukwunonye Obas akituanzishia mechi hii dhidi ya Coastal Union. Bakari Msimu anatengewa kwenye njia, Bakari Msimu anaondoka, Bakari mwenyewe amesukumwa kuelekezwa lango la Fountain Gate. Kana anamuonesha mwamuzi vipi, kadi iko wapi? Faida ilikuwa kwake, alikuwa anakwenda kushambulia. Imeachwa mpira ambao anakwenda kunyanyua Shiza Kichuya. Mkuki ambao umetoboa moja kwa moja ukuta wa Fountain Gate. Mguu wa kushoto wenye kutoa mateso na Habibu Abiola kwa Bakari Msimu, na ni mpira wa kutenga ambao unatumbukizwa kwenye nyavu za Fountain Gate na mguu wa dhahabu Shiza Ramadhani Kichuya.
Shiza Ramadhani Kichuya anapiga Coastal Union bao la kwanza.
Sadiki cross yake kwenda kuweka bao la kusawazisha. Hawana muda wa kushangilia. Pointi tatu ni move zaidi kwao. Sadiki akamtazama akamwona yupo onside, akamsukumia mpira ambao ulikuwa mgumu kwa mlinzi kuweza kuokoa.
Dakika ya 14 jezi nambari 7 McDonald Owas
Anatumia mguu wake kuukandamiza kwenye net
anafunga bao la kwanza kwa upande wa Fountain Gate Football Club.
za chuma Ramadhani Mgeni. 1-1.
Dakika
Wana control tena Fountain Gate. Anajaribu Henry, bado konayo Henry, punguza tena mpira ambao anakwenda Sadiki. Anagonga mwamba. Alipambana mpira ambao uliokoa kidogo ule Sadiki Ramadhan. Mpira wake unagusa mwamba wa juu na kutoka nje. Pasi nyingine ya ndani kwa Abdulrazak, anampunguza mtu Henry! Sasa ni wao ambao wanashika usukani. Kazi nzuri imefanywa na yeye mwenyewe Henry David. Aliweza kumtia kizunguzungu Abdallah Michael, mlinzi wa Coastal Union. Abdulrazak mguu wa kushoto kama anapiga akamwacha Henry, akaukuta mpira unazagazaga akamalizana nao. Fountain Gate 2. Cleophas Mkandala nagonga mwamba, wanakwenda juu tena, wanapambana. Mabad anakamata, amekamata huo mpira la Cleophas Mkandala, mpira mbali, fungua mguu wake wa kulia ule, bado ngoma ilikuwa juu juu, wachezaji wa Fountain Gate wakaenda wakavana wenyewe. Mabad alipambana kweli kweli pale pale, lakini kipa filimbi inayosikika ni kukamilisha dakika 45 za kwanza, dakika ambazo zimeonekana kuwa bora kwa Fountain Gate.
ameingia mchezaji jezi nambari 10
Kasimu Haruna Tiote ameingia kuchukua.
Kasim Haruna Shaban Tiote.
Kasimu Haruna Tiote. Gunda lazimisha pasi ile, cross kwa bao la tatu. Ismail Aziz Kada, wakati ambao mbavu zikishindana, cross ile na mshinda akijaribu kutaka kugeuka Ali Msangi, acrobatic imekataa, lakini mpira ambao ulikwenda kumalizwa vyema kabisa kwa voli na Ismail Aziz unajaa kwenye neti za Mangushi.
Kwa upande wa Fountain Gate, Fountain Gate tatu, Coastal Union Mangushi 1.
Gradi Kiala azungusha ule mpira juu juu, umeondoshwa na Shaban Pandu. Ismail Aziz fanikiwa kugeuka, anaondoka.
Amechezewa foul na George Amani Wawa. George Amani kwa anamvuta, lakini baadaye alikwenda kukaa kwenye njia yake na line 1. Haya, Gradi Kiala zungushe kona, inapita kwenye nafasi, unagonga mwamba, unaondosha ule mpira. Bakari Msimu ule ambaye aligusa mpira. Gradi ameonyeshwa kadi ya njano Rashid Abdullah, pengine unafidiwa muda ambao ulipotea potea hapa karibuni. George Amani zungusha kona, bao la pili kwa Coastal Union. Kichwa kile kimepigwa na kimepigika kweli kweli na Meshack Mwamita. Kona ya moja kwa moja na kichwa cha moja kwa moja kisichokuwa na kando kando lolote, inakwenda kujaa kwenye kamba za Fountain Gate.
Kipindi cha tatu Coastal wanapata bao la pili likifungwa na mchezaji jezi namba 14.
Meshack Mwamita, ni full time. Juhudi za Mangushi hazikutosha kabisa
Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Fountain Gate FC 3, Coastal Union 2.
kutopoteza pointi tatu hizi ambazo Fountain Gate wamezipata. Ni full time, Fountain Gate 3 Coastal Union 2.
Kama hiyo zawadi ipo, njoo kupeleke hapa kwa jezi namba 30.
Muda wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.